Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Of course ndio channel ambayo inakuletea habari moto moto kwa mara ya kwanza kabisa. Na licha ya maandamano ambayo yamekuwa hivi karibuni, basi tunaona vijana ambao walikuwa wametekwa nyara hawajaachiliwa mpaka sasa. Naam, na ni viongozi tu kuongea hapa na pale, kulumbana na maneno hapa na pale, lakini hakuna action yoyote yenye imechukuliwa ama imechukuliwa kufikia sasa, na pia vitengo vya usalama pia navyo vimenyamaza. Hakuna kitengo chochote ambao kinaongelea kuhusiana na swala hili. Na basi wamama ama wanawake wameamua kujitokeza na kufanya maandamano siku ya Jumatatu, ambapo wamesema hawataki mwanaume yoyote wala activist yoyote akuwe kwa yale maandamano. Wamesema wao watajitokeza kama wao, na dress code yao wamesema watavaa magunia, kisha wanaume kama kuashiria tu ya kwamba wako pamoja na wanawake hao, basi wanaume wavae nguo za black, lakini wabaki kwa manyumba yao. Na wamesema kuna nyimbo mbili ambazo watakuwa wanaimba siku hiyo, national anthem. Kama wewe hujui national anthem ukajifunze, na pia kuna nyimbo nyingine hapo, nimekuwekea video hapo mbele waji ukajifunze nayo, ndio hiyo watakuwa wanatumia kuimba siku hiyo ya maandamano. Hizi hapa video nimekuwekea. Comment yako naomba uniwekee pale kwa comment section kuhusiana na swala hili ama mjadala huu ambao unaendelea kwa sasa wa maandamano na abduction. Kisha usisahau kusubscribe ndio uwe wa kwanza kuwatch our next episode.
Morara hatukutaki, usikuje. Kasmuel hatukutaki, usikuje. Boniface Mwangi hatukutaki, usikuje. Okay? Kuna hao activists, we unajijua, hatukutaki. Musikuje tafadhali. Wamama wote Kenya, hata kama we ukuwe mama, ukuwe auntie, ukuwe cousin, ukuwe sister, this message is for you. Monday kutakuwa na kilio ya wamama Kenya yote, kutakuwa na kilio ya wamama mourning, tukiitisha the young men wenye wamekuwa abducted, number one, na number two, wale Gen Z waliokufa hatukumourn, they were just buried like that, we didn't cry for them. Kwa hivyo Monday, kila mama, if you want to show that you are strong and you can be organized as women, please show up. Na juu sisi ni wanawake and we work in the divine feminine yenye Mungu alitupea. Number one, dressing code ni hii ngunia, hiyo ndio dressing code. Kila kitu iko na mutaratara, si ati hivi hivi tu. No, we are women, we must be well organized. Number two, mujifunze nyimbo mbili, nyimbo mbili. Ya kwanza national anthem, E Mungu nguvu yetu, mjifunze all the verses. Ingine ni hii ya na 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 na. Wo, hakuna kuimba nyimbo za South Africa, mujifunze hizo nyimbo mbili. Number three, pole. Number three, hii ni kumourn, ni kilio. Hakuna kushout, hakuna kushinda ati tunakimbia ama nini. Tunaenda na ngunia zetu, tunakaa chini, we are just mourning, kulia tu, hakuna hii ama hii ama hii, hakuna kushinda tukisema oh, wo, no. We are women and we must be very organized. We are strong and we are very organized and strategic. So hii video, I hope it goes viral. I've never hoped for a video to go viral like this one. I hope muichukue, muipeleke Twitter, ndio hiyo mutaratara ijulikane. Number four, kuna watu ambao wako designated kuongea. Hatutaki watu wenye wanataka fame ama wenye wanataka sijui wajulikane, hatuwataki. Kwa hivyo sio kila mtu ataongea. Ukifika town, tafadhali unaketi chini na ngunia yako, we sing the national anthem. The national anthem is a prayer. E Mungu nguvu yetu. It was nini written by a Giriama man, if I am not wrong. It is a prayer to God. Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao. Hiyo hiyo, sawa. It is a prayer to God. We are praying to God. Remember, when we wear this, we show humility. Wanaume tafadhali, sio ati hatuwataki au activists hatuwataki, but wanaume tafadhali musikuje. Hii ni kitu ya wamama. Kwanza wanaume, the best way you can show us support, muvae black t-shirts on Monday. Kila mwanaume, the entire country, please wear a black t-shirt.
To show support. Because wacheni niwaambie, let me tell you something. Wacheni niwaambie, you can't keep like moving on. Well, these young men wameshikwa. Others have even the audacity to say ati wangekanywa na wazazi wao. Mi mamangu hata ajui nafanya hii video. Wewe umekaa hapo kama mzazi ukisema ati lakini wazazi wafunze watoto wao heshima. Hujui chenye mtoto wako anafanya. We are being driven by a force that is even bigger than us. So wewe umekaa hapo ukidhani ati baba ya nani, baba ya Billy akilia kotini unasema ni sawa, wacha alie. If we continue with our lives, let me tell you, you will lack people to fight for you whenever these things go mrama. Mtakosa watu wa kuwapigania nyinyi. And this country has been fought for so hard. Blood was poured for this country. Sasa badala ya kwanza kushinda na mambo ya shiko ya hii style, I don't know what, what, what. Kwanza we first pause all that. Wait, wait, ngojeeni kwanza. Monday as women, if you want to show that you are powerful and you can be organized, Monday tukutane CBD. Hakuna kushout, hakuna nini. Please learn those two songs. Please understand there are people who are supposed to speak. Uende uketi chini na gunia yako pale CBD, pale Nation Center. There will be coverage, I'm sure, from news to the Indian community. We cannot keep fighting for you while you stay in your houses as if you are not in this country of ours. Muanze kutokea hata nyinyi, na najua mnasikianga Kiswahili. Muanze kutokea. Juu we won't keep fighting for you people mkiwa manyumbani zenu. Msidhani ati ni sisi tu watoto wetu wanaweza chukulia, hata wenyu wanaweza chukuliwa. Wanawake wa Somali in the streets. Tunataka kuona wanawake wa Jaluo in the streets, Wakale, Wakamba, Waluhya, Wakikuyu wote, because we are all women and we give birth the same way. If there's anybody who knows how it feels like for somebody you love to be killed, it is me, because my own father was murdered. Okay? So ndio unaona mimi I know what I am talking about, and still I get the courage to stand here and talk. Wamama wa Kale, juu sisi Wakikuyu huwa tunaambiwa, oh, we are tribal. Wacha kama nyinyi mtoto wenu Kibet amechukuliwa, wacha niwaambie, wacha basi mlima itampigania. We shall fight for everybody. Sisi watoto wakizaliwa, akuwe wanani ama wanani, we all think they are equal. As we only bow down to our God. So kama mumeshindwa kupigania watoto wenu nyinyi wa mama, kama mumeshindwa kupigania mtu kama Kibet, you are like they are saying, oh, he should have been taught, he should have been taught by his mother. Ni sawa tu, it is okay. Wacha we will fight, tutapigania, ni sawa. Sisi hata hatushindi tukisema ati Ruto must go nini nini, no, no. We just want those men to be released. We want those young men to be released. Hata kama wameuliwa ni sawa, we just want to see them. That's it. That's it. Hatutaki mambo mob, hiyo tu. Okay? And that's why we are mourning. Umeona nimeanza kulia kwa hii video because we are in mourning and you're not even understanding. You continue with your lives without realizing that young lives have been taken. You don't notice that. Me, I even cry when I'm in battle. Don't mind me. Me, I'm very strong. Hata ukiona nikilia, I'm very emotional, but I'm very strong. Kama mnataka kushowcase that you can actually be together, please jitokeze Monday. But we are not forcing you. Hapana. If you think you are special, if you think that these things cannot touch you, ni sawa. It is okay. Kaa nyumbani. Be the coward and the pick me and the special woman you think you are. It is fine. I want to appeal to the celebrities. Okay? The people who are known in this country. Please note that if you don't push this forward, my friend, utakuta hakuna mtu anakuona, because we will notice. Every single time when something in this country happens, some of you just keep quiet. You keep quiet as if your life matters more than the life of somebody like Kibet or Billy. So we are watching you. Kuna wamama wa kanisa, wamama wa Women's Guild. We expect you to be there na vitambaa zenu za blue na white. We expect you to be there. Sio kushinda mkisema ati ho, we are praying for you. Hapana. Hapo tunaenda kulilia Mungu. Pale Nation Center, we expect you to be there. Wamama wa misikitini, we expect you to be there.
Mukue hapo na hijabi zenu, we are expecting you there. Wamama traditionalists, we expect you to be there. All the elders of every single culture. If you are a woman elder of the Luos, if you are a woman elder of the Kisiis, if you're the woman elder of the Akamba, we expect you to be there. But we are not forcing you. We are not forcing you. No, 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 no. You don't have to. And it will be well. When God is involved, his plans will go through no matter whether you are there or not. Okay? So hata kama tujikute pale watu tu watano, ni sawa. Ni sawa. Watu wenye wako abroad, those people in diaspora, the best way you can support us, munaweza tununulia ngunia na maji, because mourning is very tiring. Kindly, watu wa TikTok, akina Mwiti, akina Githaiga, every single person who has a huge following, kindly talk about this mourning, okay, ya Monday. I hope I have passed the message well, na hiyo ndivyo iko. Asanteni.
Hii ndio dressing code. Uvae gunia juu na wanaume muvae black. Muwe mko Mombasa, muwe mko Nairobi, hiyo ndio dressing code. Na sote ni wazazi. Na kuna kitu ambacho kinanishangaza. Mimi nawauliza wanawake ambao ni maactivist, hawazai watoto? Hawana watoto? Eh? Kwa sababu kuna message hapa mumetoa, mnazungumza nini? Kweli kuna watu wanakuja kutafuta famous, kuna watu wanakuja kutafuta umaarufu, lakini haimaanishi sote hatuzai. Mi ni mzazi, mi nina watoto, lazima nikanyage, lazima nije. Although mi sitafuti umaarufu, miaka yote mnanijua, lakini siwezi kaa chini simply because I'm an activist na mumesema ama activist wasikuje. Mi nitakuja. Mkitaka ni munifukuze, lakini niwaambie kwamba mimi pia nina tumbo la kuzaa. Mimi pia ni mzazi. Umenielewa? Alafu haya maandamano ni ya Wakenya wote, si ukabila wala sio nini, ni wanawake wote ambao wanasikia uchungu wa watoto wao wamebebwa. Msifikirie sisi ni rahisi. We are not all of us, sote si hypocrite. Si sote ambao ni wanafiki, sio sote ambao tunapenda sana famousness kushinda nchi yetu. Mimi personally, I love Kenya with every breath of me. And that's why I have a right and I'm pushing for the right to criticize Kenya because I love this country so much. I've been through a lot because of this criticism. Lakini for this reason is what we push for the right of criticizing her as our country. Now, when it comes to our country, when it comes to our kids, we cannot exclude anyone. We are all women. Every woman, utoke Embu, utoke Mombasa, utoke wapi, utoke wapi, we want massive and massive of women. Women walking kwa barabara. Hakuna kupiga kelele kama vile Sisa amesema. Hakuna kugombana wala kutukanana. We are women, we are wise. And there is a reason why God put men to sleep when he was creating women. There is a reason. We are goddess. We are the one who rise generation and generation and generation. Kizazi kinakulia chini ya miguu ya mwanamke. Mwanamume kazi yake ni kulisha. Tutatembea kwa hiyo barabara tukiwa tuko kimya, tumenyamaza. Na tusiimbe nyimbo za South Africa hapa, tusiimbe nyimbo za Tanzania hapa, tuimbe nyimbo zetu. Tunazo nyimbo za uzalendo. Na nawaambia kuwa mzalendo si rahisi. Kuwa mzalendo si kitu rahisi. Tutembeeni, tukuweni na amani moja, nguvu moja. Tuchague vazi yetu ya taifa. Tuimbe hiyo vazi moja ambayo ina make sense. Na tunyamaze. Na tuandamane, women ambao tumejiaminisha. Tunyamaze. Wanaume tunawaomba tafadhalini, hatutaki fujo, hatutaki nini. Kama kutaletwa goons, tutawaona. Lakini we were women, we are peaceful, we are mourning for our kids and we want answers.
To what happened to our kids. We want justice. And they need to stop abducting and killing our kids. Na kama rais wetu anasema tuwafunze watoto wetu adabu, yeye mzazi wake aliyemlea, hiyo ndio adabu aliyomfundisha. Watoto wa wazazi wengine wakikukosea, we kazi yako ni kuabduct na kuua, hakuna njia ingine. Kwa hivyo sote kama wetu tuliwalea vibaya, yeye pia malezi yake mabaya kama rais wetu. Kwa hivyo tusianze kulaumu wananchi hapa. And that is where I get disappointed when the government blames the citizen. According to the world laws of Kenya and the UN charters, no matter what the challenge in the country, the government, they are responsible to put their orders together and make sure that the nation moves on peacefully without blaming the citizen. And that is why the laws, the policies, they were created and passed to stand on that manner. Huku Mombasa, on our days, we don't celebrate weddings anymore. Our traditions zimeondoka. Why? Because kuna drugs zinatembea kwa mtaa, watoto wamekuwa waizi, so we don't go to weddings anymore. And they are blaming us parents because of not going to the wedding and celebrating. You know, this is a very funny government. You are not prepared to put measures in place and make sure people's be. In Western countries, where have you seen the Western government telling people don't sit on the parks during the night? Don't go on clubs. Why? Because there are so many gangs. They look for the way to look to kuweka gangs on the check. Ndio wajue watu they have to enjoy during the night. There is some people who go for walks during the night, and we cannot deprive them of that right because the country is getting wrong. And that is why I always say, we can never kick drugs out of our streets. But the government need to have a way to control drugs. But the problem in Kenya, the drug sellers, the drug peddlers, they are in the government. And they are running the government of the day. And the government is not prepared to control it. So is that our problem? Nikilea mtoto wangu akienda Nairobi akianza kufanya vituko za, is that my problem? Is not my problem. And when you say that watoto wetu hawana adabu, I don't see where Kibet messed. I don't see where Ronnie messed. They are just using their freedom. Na kama wanauawa kwa sababu ya kuchora sanamu na kuweka mtu kwa kaburi. Raila alizikwa na migomba ya ndizi, akaambiwa this is a curse we are burying. Kibaki alitengezewa XYZ cartoons. Aliua nani? Aliabduct nani? Raila alipozikwa na mgomba wa ndizi akaitwa mgomba, ukaambiwa ndo Raila. Raila aliua nani? Let's be clear how we are going as a country and the people of the state. It's not adding up. Amason Kingi, we have known you for who you are. You were the governor of Kilifi and you left Kilifi as a desert. When you came for Chenda Chenda, your own Kilifi people, they were heckling you. Ulipokuja katika memorial ya Maitha, ulinyang'anywa mic na wananchi wako na they were heckling you. Kilifi people, they don't love you. They don't even want to hear your name. Now we know where you sit as a Kenyan. And if ungekuwa wewe ni Mkenya, unajali wananchi wako, you could not make that kind of a statement. Hey, Natembeya, God bless you. Natembeya, God bless you, my friend. We voted for people, lakini tulivote for coward. Na ndio kila siku mimi nawaambia, you cannot vote for someone who is worshiping someone and you expect huyo mtu ataleta deliverance. Mama Haki wenu wa Mombasa, mumesikia ameongea, Madam Miraj, nominated senator, hajaongea kwa sababu anasema mimi bado ni mtu mdogo, lazima nijipendekeze ndio niingie ndani. Wale wanajipendekeza kwa rais, na akijipendekeza kwa rais hawezi kutetea mwananchi yoyote. We need to stand out. We need to vote for the people who will call wrong wrong, hata kama wao ndo walifine that government. But these people tunawavotia, hawa watu wanasema hatuwezi kosoa serikali ambayo tumeileta kwa kiti. Haiwezi kosolewa aje? According to the constitution, if your master is doing wrong, you need to tell your master is doing wrong. And we need sober mind, competent people like Natembeya. Si hizi mbegu za kienyeji ziko huku. So mimi Miraji akiitwa Mama Haki, I wonder which Mama Haki.
Kuna vijana walipigwa Mombasa during the reject finance bill, wakakaa Makadara wanauguza vidonda, wengine walipigwa huku matear gas. Mama haki wenu alikuwa wapi? Huyo mama haki anatetea haki gani? Hashim ananyang'anya watu mashamba huku Magongo, watu wananyang'anywa mashamba. Yeye ni haki gani utetea kupika pilau na biriani na kuchinjia watu mbuzi? Which haki? Let's not vote for people who don't defend Kenyans. Let's not for people who are slaves of other leaders. Let's not vote for people ambao hawawezi tetea watu. You cannot tell me that those guys, they were abducted and killed. It is their right and we are supposed to feel that. This is not a country we are creating. This is not a country. We cannot move like this as a country. Wamama, tokeni nyote katika manyumba. Wasichana, wewe bora uko na mtoto, hataki kujua ni kabila gani. Waislamu, vaeni magunia juu ya buibui. Tukutaneni barabarani. Alafu tuone ni wanaume gani watakuja kutuchapa sisi tukiwa wanawake.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.